Nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa saa msiyodhani ndipo ajapo Mwana wa Adamu. Tumsifu Yesu Kristo. Waheshimiwa mapadre, mabruda, masista, viongozi wa halmashauri ya walei, dekania, wanadekania na wapendwa wanaparukia ya Mtakatifu Monica Matosa, poleni sana kwa msiba. Katika somo la kwanza tumesikia Paulo akiwaandikia Warumi, anatuambia pia siku ya leo kwamba ninyi mliobatizwa katika jina la Yesu, basi ulizikwa pia katika jina lake na ulifufuliwa kwa jina lake. Katika kwa njia ya ubatizo tulikumbushwa kwamba tunapobatizwa basi tulizikwa kwa maisha yetu ya kale, maisha ya zamani, matendo ya zamani, dhambi ya asili iliondolewa, hayo yote ya kale tulizikwa na tulifufuliwa kwa ishara katika ubatizo ule ule kwamba tunafufuliwa kuishi maisha mapya. Yo hayo mafumbo tunaadhimisha katika misa takatifu. Kila tunapoadhimisha misa takatifu, hasa misa ya Dominika, ni Pasaka. Mafumbo yale yale ya mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo tunaadhimisha. Hususani leo, wapendwa ndugu zangu, tumekusanyika hapa kwa nia ya kumshukuru Mungu kwa maisha aliyoishi mtumishi wake Padre Luciano, akiwa padre mwema. Mtaalamu mmoja anasema tunapoishi kifo hakipo kwetu, lakini tukisha kufa au tukifa hatuishi tena. When we live, the death is not with us, but when we die, we no longer live. Ni fumbo ambalo tunashuhudia katika kifo. Hali kadhalika katika maisha yetu ya kawaida, tunapoishi maisha yetu tunajisahau kwamba kuna kifo. Tunapaswa kujiandaa wakati wote, vita vinaweza kutokea. Mungu anaweza kutuambia haya, maisha unayoishi yanatosha, twende. Siwezi kusema Bwana niruhusu miaka michache au siku moja niweke hesabu zangu sawa. Hatuna muda. Katika Injili ya leo Yesu anatusisitiza kwamba kuwa tayari wakati wote. Maisha yetu yanadhihirisha hapa na pale tunavyoishi maisha yetu na utajiri. Wengine tunaweza kujisahau na dira yetu na dhima ya maisha kwamba lazima siku moja tutaondoka. Tunajisahau. Kusahau kupo kila sehemu. Hali kadhalika unapoumwa au ndugu yako anapoumwa, namna watu wanahangaika kumpeleka ndugu yake, kumpeleka jirani yake hospitali, kufanya mawasiliano na daktari huyu, muuguzi yule, kumtafuta bodaboda au taxi au watu wanahangaika. Wanahangaika kufanya nini? Kurefusha kidogo maisha ya yule mgonjwa mpendwa wetu. Kila sehemu ni wajibu wetu kuwahudumia wagonjwa. Lakini katika harakati hizi tunaweza kumsahau Mungu. Tunaweza kuwa na namba ya simu ya taxi au bajaji au daktari au muuguzi. Kumbe katika harakati hizo, katika tunapowatafuta watu hawa, je, tunamtafuta Mungu aliyetupatia uhai na uzima? Ndio swali. Tunapoadhimisha misa ya marehemu, Mungu anatukumbusha kwamba maisha yetu ni mafupi. Tusijisahau katika mahangaiko yote ya kurefusha maisha. Nakushukuru Baba Bilinyi, Moses Bilinyi, ambaye uliishi maisha yako hapa na paroko wako marehemu. Hujakosea kusema kwamba ukamwambia waamini Mungu akalichuma ua zuri. Unapochuma ua kwenye mche, ua linapendeza ukikata, lakini ile shina linalobaki linatoa maji kidogo, utomvu, si ndio? Mungu amelichuma chuma nini ua zuri, lakini sisi tuliobaki tunahuzunika. Kama ule mche au shina linatoa maji ya utomvu, mti unalia, mche unalia, lakini ua linapendeza. Na kushukuru Baba Bilinyi kutupatia ufunuo huu wa maisha kwamba kumbe ua limechumwa na Mungu. Mungu ndiye alimweka katika bustani ya hapa duniani. Mungu ndiye alimweka hapa katika parokia Mtakatifu Monica Matosa. Leo hayupo kimwili, roho yake imeungana na Mungu aliyempa maisha hayo ya duniani. Kama shina lile ambalo linatoa maji ya utovu linalia, sisi tunalia kwamba huwa halipo. Lilipokuwa hapa duniani tulitakiwa kupata harufu yake nzuri na kulitunza. Ni Mungu anatukumbusha kwa njia ya tukio hili. Basi katika harakati hizi zote kama nilivyosema, tunaweza kumsahau Mungu, lakini Paulo anatuletea ujumbe mzito. Anatuambia pia katika waraka wake kwa Filipi sura ya kwanza 21, kuishi kwangu ni Kristo, kifo ni faida. Tujikumbushe kwamba tunapoishi tuangalie shida na matatizo ya wenzetu. Tuishi kwa jina la Kristo tuliobatizwa, tuliozikwa na kufufuliwa. Yaani Kristo awe kielelezo cha maisha yetu. Napoishi watu wanasema nini kuhusu maisha yangu? Je, wanamwona kwamba huyu ni Kristo mwingine? Huyu ni mwanga wa Kristo? Huyu ni Imanueli, Mungu pamoja nasi? Mtakatifu Teresa wa Avila anasema tunapoishi katika dunia hii maisha yetu, basi mikono yetu, miguu yetu, macho yetu, masikio yetu yaweze kuwa ya Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Biblia pia inatukumbusha na maandiko yake, Zaburi ya 90 aya ya 10. Siku za miaka yetu wanadamu hapa duniani ni 70, lakini wale wenye nguvu miaka yao ni 80. Baba Luciano yuko katika miaka ya Biblia. Basi niseme nini juu ya maisha yake? Ingawa katika homilia hatumsifu marehemu, yale ambayo tunaweza kujifunza tunaongelea. Mwezi huu wa kwanza mwaka jana 2022 tulikutanika hapa mara mbili mapadre wa dekania. Mara ya kwanza tulikutanika mwezi wa Januari mwaka jana, lakini tulifanya kikao mchana na katolika tena pamoja na Baba Bilinyi wa parokia hii, mapadre hao wakatolika tena mwisho wa mwezi kwa ajili ya ujirani mwema, na akaonesha ukarimu wake, akaonesha ukarimu wake. Inawezekana wanafamilia ya Mtakatifu Monica Matosa kila mmoja ameonja ukarimu wa baba huyu. Kabla ya misa nilipokuja, mama mmoja alikuwa anahangaika kuweka viti kule maua, nikamuuliza, mama, inawezekana wewe ni mwanaparokia, kitu gani nikikuuliza unakumbuka maisha ya Baba Luciano? Akaniambia tulikuwa tunasuasua na ujenzi wa kanisa, ujenzi wa roho za watu. Huyu baba miaka mitatu akatupigania, akatujenga kiroho na kimwili. Mimi siwezi kumsahau kwa ajili ya ujenzi uliofanyika wa kiroho na kimwili. Hakika kama dekano Hata mapadre wangefurahi kusikia hayo. Ni ujumbe kwetu mapadre ambao tumejumuika kwa wingi, maisha yetu pia yaweze kwa mfano wa Yesu Kristo na huyu baba alivyoishi katika parokia yake. Kuna tunu za maisha yake nimeandika. Yeye hakuwa mnafiki, atakwambia mbele hapana, nyuma ndio, hapana. Mwazi katika vikao vyote vya jimbo, vikao vya dekania, alikuwa anasema wazi kabisa kabisa, hafichi ukweli. Tunu yake tunapaswa sasa, tumealikwa kuishi, kuienzi. Alitunza daima sera za kanisa bila kulainisha sera zile, bila kuharibu. Yawe mambo ya ndoa, ziwe sera, kanuni za kanisa zozote zile. Hakulainisha kuambia kwamba kuwafurahisha waamini kwamba wampigie makofi tufanye hivi urafiki, hapana. Daima alisimamia Kanisa Takatifu Katoliki la Mitume sehemu zote alikoishi. Baba Askofu Mkuu alikuja hapa jana, tulimsindikiza kuwapa pole wanaparokia waliokusanyika hapa jana jioni tulikotoka kule sherehe ya ushemasi. Basi katika hotuba yake fupi hapa Baba Askofu akasema Baba Luciano ametoa huduma ya miaka karibu 30 na katika jimbo hili kuu la Dar es Salaam. He is a priest of principles. Maisha yake pia yaliongozwa na sera, maadili. Tunu nyingine, mchapa kazi. Uwezo wa Mungu aliyomjalia, Mungu alimjalia uwezo alipokuwa kijana, alipokuwa mzee, hakuna tofauti. Miaka ya nyuma nilikuwa paroko wa tatu katika parokia ya Mtakatifu Peter Claver Mbezi Luis, ambaye ni makao makuu ya dekani yetu Mbezi Luis. Nikiwa paroko wa tatu nilisoma historia. Akiwa paroko wa Ubungo Msewe, basi Kimara, Maurunza, Mbezi kule alijenga vigango vinne: Kwembe, Msakuzi, Makabe, Mbezi Luis yenyewe. Alinisimulia siku moja kwamba kazi ilikuwa ngumu, barabara hazipo, finyanzi, anatandika hivi mbao, anapitisha gari, alikuwa anabeba mbao kwenye gari lake, pickup yake, anaenda kidogo, anatandika mbao kule, anatoa, anaenda, anatoa mpaka amefika vigangoni. Mchapa kazi, mfano mwema wa mapadre. Alikuwa anasema kilichoko moyoni, alikuwa anatuambia bila kupindisha ukweli. Hatimaye niseme kwamba sisi ni mali ya Kristo. Kila mmoja aliyebatizwa ni mali ya Kristo. Yesu ametuletea matumaini ya kuungana naye katika ufufuko. Kwa njia ya ufufuko Yesu ametuletea matumaini kwetu pia kwamba maisha haya, ingawa mwanzo nilisema mtaalamu mmoja anasema tunapoishi kifo hakipo kwetu na tukifa hatuishi tena, lakini Yesu ametuonyesha njia kwamba kuna maisha yajayo, tutaishi milele. Kristo aliyeshinda mauti ametuletea ushindi dhidi ya kifo na matumaini ya ufufuko. Mungu atusaidie. Yale ambayo tunaweza kukamilisha leo tukamilishe, hasa masuala ya msamaha, kuishi kwa furaha, tabasamu. Malalamiko yanapokuja, hiki hakipo sawa, kila kiko sawa, daima tumshukuru Mungu kwa uhai na uzima aliyotupatia. Kwa kuwa hatujui siku wala saa, tujiandae na Mungu amrehemu mtumishi wake. Raha ya milele mpe Bwana. Roho ya padre wetu marehemu mpendwa Luciano ipumzike kwa amani. Naomba sasa tusimame Tuweke maombi yetu.